Pole sana.
Nimeshtuka saa 1, nasema nimwangalie mtoto, nimwamshe mtoto kumwandaa kwenda shule, mtoto hayupo.
Hali ya taharuki imetokea katika mtaa wa Burka uliopo katika kata ya Olasiti mkoani Arusha baada ya mtoto anayefahamika kwa jina la Richard mwenye umri wa miaka 9 kupotea katika mazingira ya kutatanisha Julai 14 mwaka 2025, huku mama yake mzazi akidai kwamba mtoto huyo aliamka asubuhi na kufungua mlango na kutokomea kusikojulikana.
Elizabeth Kwangula, nakaa Olasiti, mtaa wa Burka. Ilikuwa Jumatatu asubuhi nimeamka kumwamsha mtoto aende shule, nikakuta mtoto hayupo. Nikafungua mlango, mlango uko wazi, geti iko wazi, mtoto hajaonekana mpaka sasa hivi. Kwa mtoto wangu namtafuta, sijajua yuko wapi. Yeyote aliyemshikilia mtoto wangu naomba amwachie. Mtoto wangu namtafuta, sijui yuko wapi. Kila kona nazunguka. Mtoto sijamwona mpaka sasa hivi. Anamshikilia mtoto wangu naomba amwachie. Nasoma shule ya Maxton class 4. Nakumbuka usiku nilimwambia andae vitu vya shule, nikamwandalia vitu vyote vya shule. Asubuhi sasa mimi nimeshtuka saa 1, nasema nimwangalie mtoto, nimwamshe mtoto kumwandaa kwenda shule, mtoto hayupo.
Okay, lakini kabla ya hapo mlishawahi kuzungumza akakwambia kuna tatizo lolote ambalo yuko nalo?
Hapana, mtoto wangu hana shida yoyote.
Pole sana. Na labda mmejaribu kumtafuta wapi na wapi?
Tumetoa taarifa misikitini, polisi tumeenda mitaani, tunazunguka, sijafanikiwa bado.
Pole sana. Na ana umri gani?
Miaka 9.
Kuna tetesi zozote ambazo umezipata kuhusu labda alipo mtoto wako?
Bado hatujapata tetesi zozote. Hatujapata tetesi zozote mtoto alipo.
Okay, baba yake yuko wapi?
Baba yake, leo naishi na mtoto wangu, siishi na baba yake. Lakini nimejaribu kufanya mawasiliano kule kwao, hayupo.
Na huyu mtoto umeanza kuishi naye hapa muda mrefu, umehamia?
Nimeishi naye muda mrefu tu, tangu nimemzaa niko naye.
Ayo TV ilipomtafuta baba mzazi wa mtoto huyo, alisema kwamba hafahamu alipo mtoto wake na kwamba mama yake ndiye aliyekuwa akiishi naye.
Kama nilivyokupigia nikakwambia mtoto kapotea, ulinirudia kuonyesha ushirikiano wote kwamba kuna mtoto, nimekupa taarifa hiyo.
Uniambia utanirudia.
Si hujaonyesha ushirikiano wote, na mtoto tangu hapo umlisha mkataa akiwa mdogo. Tangu akiwa mdogo mlimkataa, mkamkana hamjui. Nimeelea mwenyewe, ndio haina shida. Juzi amepotea, nimekupa taarifa, haujaonyesha ushirikiano wowote. Sasa hivi hata mtoto wako hujawahi kumtafuta, hata mtoto kusema umsalimie wala umjue yukoje. Ulishawahi kumtafuta mtoto hata ukamsalimia au hata kumtafuta mtoto kujua yukoje au anaendeleaje? Ulishawahi hata kupiga hiyo simu?
Kubishana na huyu mtu wala sitaki malumbano na yeye kwa sababu kesi imeshakuwa mahakamani na alishashtaki kila mara akashindwa kesi. Sasa nashindwa kuelewa, sijamuona mtoto karibia miaka mingapi, karibia miaka 6 sijamuona mtoto. Sasa kitu anachoniambia leo hii nashindwa kukielewa, kwa sababu mahakamani alishashinda, nikisema nimpeleke mahakamani tamsababishia matatizo.
Nakwambia hapo hamna kitu, maana hajai kuonyesha ushirikiano wowote. Hajai kuonyesha ushirikiano wowote wala hamuhitaji.
Ni kitu ambacho mimi nataka sheria, yeye afuatilie na sheria, kwa sababu yeye ndo alikuwa naye mkononi, sio mimi.
Naomba mnahangaika.
Wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wakizungumza kuhusiana na tukio hilo, wanasema kwamba wanaiomba serikali kuweza kuwasaidia ili kuweza kumtafuta mtoto huyo ambaye mpaka hivi sasa hawajui alipoelekea.
Kwanza naitwa Daudi Alfani Mkwizu, mwenyekiti wa mtaa wa Burka, msimamizi wa ulinzi na usalama. Wao wenyewe ni mashahidi. Kwanza mimi ni mtu wa kwanza kuwashauri waende kwanza kituo cha polisi kutoa taarifa kwa sababu ni sehemu muhimu, lakini pia tuendelee kupeleleza na kutafuta kona zote. Kwa hivyo kama kiongozi nilishafanya wajibu wangu. Kimsingi mimi namfahamu huyu mama, lakini simjui mume wake. Na huyu mama nimemfahamu katika mzunguko, ila kwa leo ndio nimeweza kumuona kwa sura, kwa sababu ofisini waliokuja Wakidai kupotelewa mtoto sio mama, bali walikuja marafiki zake na jirani hapa.
Si wenyewe mama yake wakati anakaa pale anamwacha Richi, Mama Gaddafi, umpe Richi vitafunwa. Richi anakuja anachukua vitafunwa. Richi leo mama ameenda, saa nyingine unamwona mamake anatoka na mtoto wake. Kwa hiyo kwa kweli tatizo, ndugu mwandishi, kwa kweli linatuuma mno, wala sio uongo. Kwa sababu ndio maana nawaambia Richi sio mtoto mtukutu, kwa sababu Richi tumekaa naye muda wote. Mama J kipindi kile anakaa pale. Mama J alikuwa anachona mama Richi mtoto. Lakini Mama J yani Mungu kweli. Ndio tunasema serikali kweli ingilie kati hili swala.
Serikali hawana ushirikiano.
Hawana ushirikiano kwa serikali kwa kweli hamna.
Mwenyekiti sasa hivi tunaambia aje atuambie anachanja nyoka.
Anachanja?
Anachanja kuku.
Anachanja kuku, kuku gani? Hebu ona. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa kweli hili liweke wazi. Tumechoka na haya matukio ya Olasiti. Olasiti imekuwa tishio.
Atakayemwona mtoto wangu namba apige simu namba 0786865907.